Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Tunduma Momba mkoani Songwe Boniface Mwakabanje Mkweli amesema Chadema inahitaji kiongozi ambaye hawezi kuuza chama na atakayetoa mbinu mpya za kukivusha chama hicho kuelekea maendeleo ya kweli kwa taifa. Akizungumza na moja kati ya media hapa nchini Tanzania Disemba 27, 2024 mjini Tunduma, kiongozi huyo amesema Chadema inahitaji kiongozi ambaye atakivusha chama hicho kuelekea jitihada za kujenga upinzani imara zaidi na kuinua chama hicho zaidi. Kwenye uchaguzi wa Januari 2025 ndani ya chama chetu Chadema, mimi nafikiri tunamhitaji kiongozi ambaye kwanza anayezifahamu siasa za nchi yetu, anaifahamu nchi yetu, lakini tunamhitaji kiongozi ambaye kiukweli ana uwezo wa kukabiliana na siasa za nchi yetu zilivyo. Tunaona viongozi wawili ambao sasa ndio wanazungumziwa sana ndani ya chama chetu, kwa maana ya mwenyekiti Freeman Mbowe, lakini yuko Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambaye alishatangaza nia na amechukua fomu ya kugombea uwenyekiti, na kama wapo ambao sina taarifa nao vizuri, lakini kwa hawa wawili ni viongozi ambao hatuna wasiwasi nao kiujumla, kwa sababu ni viongozi waliokiongoza chama chetu kwa muda mrefu, tunawafahamu vizuri. Kwanza tuna imani nao kwamba yeyote anayeshika nafasi hii hawezi kukiuza chama, maana hilo ndio jambo la msingi. Kwamba alipoulizwa kuhusu nani anafikiri anaweza kuongoza chama hicho kikuu cha upinzani hasa Chadema Tanzania Bara, mwenyekiti wa jimbo la Tunduma amesema bado anasikiliza ushauri na maoni ya wanachama wake wa Tunduma juu ya kiongozi wanayemtaka. Mimi kama mpiga kura, kura yangu sio yangu peke yangu, kwa maana ya jimbo. Jimbo zima kuna kuwa na wapiga kura watatu: mwenyekiti, katibu na mwakilishi, na mkutano mkuu kutoka jimbo kwenda taifa. Tunabeba watu wengi, kwa hiyo sio swala la mimi kuwa na mapenzi ya kwangu au kusababisha kwamba namtaka fulani au mwenyekiti wa taifa. Chadema inatarajia kuingia kwenye uchaguzi wa taifa wa chama pamoja na mabaraza Januari 2025, ambapo sasa mchuano unaendelea kushuhudiwa hususan kati ya mwenyekiti wa sasa Freeman Mbowe ambaye anatetea nafasi hiyo na makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara Tundu Antipas Lissu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho ameweza kukizungumza mara baada ya kuona sasa kuna hatari kweli kweli kuhusiana na uchaguzi wa Chadema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.